Na kusalimu mtazamaji wa runinga ya Undugu, ni matumaini yangu siku yako ya Jumanne imekwendea sawa, nami na karibu jioni hii kwenye dawati hili ni kufahamisha yale ambayo yametokea jioni hii ya leo kwenye makala ya Undugu Matukio, lakini kama ilivyo ada, kama kawaida, ni yaliyomo.
Mfanyi biashara Jimmy Wanjigi na wakili Willis Otieno waapa kumshtaki Rais Ruto kwa madai ya utekaji nyara.
And we are here to demand they be brought back to us dead or alive.
The information is in public domain. The media has over and over stressed names. Are you telling me he does not listen to the media? He doesn't watch TV like all of us?
Rais Ruto akutana na Rais wa Uchina Xi Jinping na kuafikiana kuhusu makubaliano ya kibiashara.
It is also an important opportunity for Kenya-China Comprehensive Partnership Agreement, a strategic partnership that is based on a people-to-people.
Wahudumu wa afya katika kaunti kadhaa watishia kugoma wakilalamikia kucheleweshwa mishahara yao.
But we want to report from Kisii County, we have not had any sign of the county willing to address all those issues which took the doctors on strike.
Our medical cover should be universal. I get treatment anywhere. So this is an ultimatum we are giving.
Na katika makala ya Undugu Afya leo hii tunaangazia matibabu ya ugonjwa wa nasuri.
Nilikuwa nikipata tu watu wananitenga, yaani wananichukulia vibaya, hata kukula nilikuwa nakula peke yangu, kulala nilikuwa siwezi lala hata dadangu wala mtu yoyote, nalala tu peke yangu. Walinitenga mpaka kwa room.
Mimi ni Zablon Macharia na una mwanya wa kulonga nami 0782 705 705. Unatazama kutoka maeneo gani? Taarifa za Undugu ziko vipi? Nasema karibu, niruhusu nianze na haya. Mfanyibiashara Jimmy Wanjigi pamoja na wakili Willis Otieno wameapa kumshtaki Rais William Ruto pamoja na maafisa wakuu wa polisi kwa madai ya utekaji nyara wa Wakenya. Mapema asubuhi, mahakama ilikuwa imeamuru kaimu inspekta mkuu wa polisi Gilbert Masengeli kuwasili mahakamani kuelezea kuhusu utekaji nyara wa Wakenya watatu. Haya yanajia baada ya mwanaharakati Boniface Mwangi na wenzake watatu kuachiliwa na mahakama baada ya watatu wale kushtakiwa kutokana na kuchapisha habari za uongo na kuandamana pasi na kibali. Taarifa ile nilikuandalia hapo awali.
If there is a family, any family, that their child or their friend or their relative went to a demonstration, whether it is last year or this year, and never came back, I want to know the names, because I will take firm and decisive action. Because as I talk to you today, I don't have a single name of somebody who has been abducted or disappeared.
Usemi huu wa Rais William Ruto umeonekana kuwakera Wakenya akiwemo mfanyibiashara Jimmy Wanjigi akisema utekaji nyara ule unatekelezwa na maafisa wa polisi na ni amri ya serikali. Inaaminika kuwa ndugu wawili na mwanaharakati mmoja walitekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa ni maafisa wa polisi.
Just to let you know that the three persons who were abducted on 19th are members of Free Kenya Movement, Bob Njagi being our chairman, and we are really saddened by what happened, and we are here to demand they be brought back to us dead or alive.
The information is in public domain. The media has over and over stressed names. Are you telling me he does not listen to the media? He doesn't watch TV like all of us? If he was true to the oath of office that he took, he doesn't wait for people to submit names. He would have already set up an inquiry with the allegations that are already there. He should be informing us what is going on. Those are his instructions.
Being obeyed by others. And he will be held to account.
Viongozi hao wameapa kuelekea katika mahakama za nje ya nchi na kuwashtaki maafisa wa polisi wanaodai wamehusika na utekaji nyara ule pamoja na Rais William Ruto. Mapema asubuhi, wanaharakati wakiongozwa na Boniface Mwangi waliapa kuelekea hadi katika ikulu ya rais kumfahamisha kuhusu majina ya Wakenya waliotekwa nyara.
You've been told these issues of forced disappearances and abductions actually constitute crimes against humanity. And where we are, we are going to seek for redress here in Kenya. And we are also going to invoke universal jurisdiction in countries that have accepted that concept as a means of achieving redress. So to those police commanders and even to William Ruto, rest assured that under the universal jurisdiction principle, we will hold you responsible and will try you for these criminal offenses.
Kando na hayo, Wanjigi yuko na ripoti nyingine kwa Rais Ruto.
I am coming for you. I am coming for you in the political arena. I am coming for you in the legal arena. And I'm coming for you with the Constitution of Kenya.
Kutoka taifa la Kenya ni ruhusu nifululize hadi katika taifa la China, na ambapo mazao kutoka Kenya sasa yatakuwa yanauzwa katika masoko ya taifa la China. Hayo yameafikiwa baada ya Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine nchini kukubaliana na Rais wa taifa la China Xi Jinping pamoja na viongozi wengine wa taifa hilo kwenye kikao kabla ya kongamano kuu kati ya taifa la China na mataifa ya bara la Afrika. Viongozi hao walisifia hatua za kidiplomasia ambazo zimeafikiwa na mataifa haya mawili pamoja na miundombinu ambayo taifa la Kenya limeweza kupata kutokana na ushirikiano wa mataifa haya mawili ikiwemo reli ya kisasa ya SGR. Isaac Musyoka anaarifu.
Baada ya kutua jijini Beijing nchini Uchina, Rais William Ruto ameanza rasmi ziara yake katika taifa hilo kabla ya kongamano litakaloandaliwa kati ya taifa la Uchina na baadhi ya mataifa ya Afrika.
Good morning.
Good morning, Your Excellency.
您好，上午好。
Thank you very much.
Siku ya leo Rais William Ruto pamoja na ujumbe wake, miongoni mwao ikiwemo viongozi wakuu serikalini, walihudhuria kikao na Rais wa Uchina Xi Jinping katika ukumbi wa Great Hall mjini Beijing.
Mr. President, under your leadership, Kenya is also pressing ahead in its economic reform and transition. China wishes to take the opportunities presented by the summit to further align our development strategies and take our comprehensive strategic and cooperative partnership to new heights.
Rais William Ruto akisifia hatua za kidiplomasia ambazo zimeafikiwa na mataifa haya mawili pamoja na miundombinu ambayo taifa la Kenya limeweza kupata kutokana na ushirikiano wa mataifa haya mawili ikiwemo reli ya kisasa ya SGR.
It is also an important opportunity for Kenya-China Comprehensive Partnership Agreement, a strategic partnership that is based on a people-to-people engagement framed on programs that are mutually beneficial between our two countries and based on mutual respect and trust.
Kikao hiki kinatarajiwa kuleta manufaa makubwa kwa taifa la Kenya na kuimarisha uhusiano wa mataifa haya mawili. Viongozi hao wakikubaliana kuanzisha miundo misingi ya kanda la Afrika Mashariki kama kupanua reli ya SGR na barabara ya Rironi Mau hadi mpakani eneo la Malaba.
Thank you for the conclusion of the program on Kenya's rural roads, the intelligence transport system that has now been concluded, and the progress that has been made on our technical vocational equipment program.
Together, we have put in place a number of flagship connectivity projects, giving a strong boost To economic and social development in the region and bringing benefits to our two peoples. Recently, we just held the third plenary session of the 20th CPC Central Committee, laying out a strategic plan for comprehensively deepening reform to advance Chinese modernization.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Haya, sasa turejee humu nchini kutoka Uchina na ambapo wahudumu wa afya katika kaunti ya Kisii wametishia kususia kazi na kugoma kufuatia kile wametaja kama kukosa kutekeleza mkataba wa pamoja wa kurejea kazini kati yao na serikali ya kaunti ya Kisii. Wakizungumza na wanahabari mjini Kisii, wahudumu hao wa afya wamesema maafisa wa kaunti ya Kisii wamekataa kuwapandisha ngazi na kuongeza mishahara yao. Masuala mengine wanayoshinikiza ni pamoja na kuajiriwa kwa wahudumu zaidi wa afya na kupewa bima ya afya.
And work formula, we agreed that the county was to, all counties were to promote all healthcare workers who are due, in particular doctors, by 1st September. That we were to have medical cover by 1st September. 1st September just ended the other day. But we want to report from Kisii County, we have not had any sign of the county willing to address all those issues which took the doctors on strike.
Our medical cover should be universal. I get treatment anywhere. So this is an ultimatum we are giving. We are not negotiating anything. Just promote our people. Bomet recently promoted people to job group 8. Those who stagnated from 2018.
Employment, that's an issue. Going to school is an issue. Payment of salaries, delay, like right now, they have not paid the deductions. Bank loans, they are accumulating the interest. So we are asking the county government of Kisii, what are you doing to your members? These are your first soldiers before you go to Mwananchi. These are your first soldiers you put together for better service delivery.
Siku moja tu baada ya chama cha KUPPET kusitisha mgomo wao uliohudumu kwa wiki moja, tofauti zimeibuka kati ya viongozi wa chama hicho. Walimu kutoka kaunti mbalimbali wakilalamika kuwa katibu mkuu wa chama hicho Akelo Misori hakufuata taratibu zilizoko kusitisha mgomo ule. Wazazi kwa upande wao wakionekana kutoridhishwa na hatua ya kusitishwa kwa mgomo baada ya wanafunzi kurejeshwa nyumbani, wakisema sasa watalazimika kugharamia zaidi nauli zao. Mwanahabari wetu Mary Kyalo anaarifu.
Hatua ya chama cha kutetea maslahi ya walimu wa sekondari KUPPET kusitisha mgomo wao baada ya mkutano na TSC hapo jana ilidhaniwa kuwa ni afueni kwa wazazi na wanafunzi. Hata hivyo, kulingana na wazazi, hatua hiyo ilikuja kuchelewa kwani tayari wanafunzi walikuwa wameondoka shuleni na kurejea nyumbani. Athari za mgomo huo zikiwa zimeshuhudiwa, wazazi sasa wanasema watalazimika kugharamikia tena gharama ya kuwarudisha wanao shuleni wiki moja tu baada ya shule kufunguliwa kwa muhula wa tatu.
Kitu kingine mbaya ni wamerudisha watoto nyumbani leo na kesho yako wanasema mgomo imeisha, watoto hawana fare ya kurudi. Sasa hatujui watoto watatoa wapi fare ya kurudi. Mimi kama mzazi, hiyo sio kitu mzuri katika serikali yetu, wamefanya kitu yenye haifai.
Kwa affect ina affect mzazi kimfuko, kwa sababu mzazi anabidi ameingia kwa mfuko sana. Juzi walisema waende shule, wanafunzi wanapata hakuna watoto shule, hakuna walimu, watoto na yao tena wamerudi. Haya, leo tena ndio wameambiwa tena waende. So unaona sasa ina affect mfuko ya mzazi.
Aidha, wazazi hawa pia wamenyoshea wakuu wa muungano wa KUPPET kidole cha lawama, wakisema kuwa wangefaa kuwajulisha walimu na hata wazazi mapema iwapo mgomo huo umesitishwa na kuwapa wazazi wakati wa kujitayarisha tena ili waweze kuwarudisha watoto wao shuleni.
Upande wangu naona hawakufanya vizuri kwa sababu hawakuhusisha watu wengi kuhusu hiyo kuisha mgomo. Kwanza wangeita viongozi wale walimu wakuu wawaambia kwamba tumeongea na serikali yetu na imetuambia kwamba tutamaliza mgomo.
Kwa hivyo viongozi wa kila kaunti wajulishwe, waseme mgomo imeisha, lakini hao waliamuka tu akasema mgomo imeisha. Hivyo kwanza waambie wanafunzi wajipange warudi shule siku ya Jumatatu.
Wito umetolewa kwa serikali kupitia tume ya kuwaajiri walimu TSC kukumbatia mazungumzo wakati mambo kama haya yanatokea, huku serikali ikishauriwa kuwaongeza mishahara walimu kwani wanafanya kazi nzuri ya kuwafunza wanafunzi.
Mi ningeomba serikali waangalie sana sana hii mambo ya walimu na serikali na walimu wakubaliane, wasikizane kitu moja ndio iwe na faida kwa watoto.
Baada ya muungano wa walimu KUPPET kusitisha mgomo wao hapo jana, wazazi wametoa hisia mbalimbali kuhusu kusitishwa kwa mgomo huo, kwani amri hii inajia wakati ambao wanafunzi kutoka shule mbalimbali wamewezwa kutuma nyumbani hapo jana. Mary Kyalo, Undugu TV, kaunti ya Machakos.
16 baada ya saa 2 na achukua pumziko fupi. Endelea kulonga nami wale ambao wanatazama 0782 705 705. Nipo hapa kusoma ujumbe wako mmoja baada ya mwingine, kwa hivyo usicheze mbali, nitaibuka na mengine.
Kama kanisa.
Kuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili. Sikiza haya kutamausha. Kijana mwenye umri wa miaka 17 amekamatwa baada ya kupatikana na simu ya wizi anayodaiwa kumuibia daktari wa hospitali ya Machakos Level 5 muda mfupi baada ya kuhudumiwa na daktari huyo. Kijana huyo kwa jina Franklin Mkimutai alinaswa kwenye kamera za CCTV akijaribu kutoroka na simu hiyo. Kulingana na daktari aliyeibiwa simu hiyo, Philip Mumo, aliondoka kuzungumza na daktari mwenzake baada ya kumhudumia kijana huyo, na aliporudi hakuipata simu yake.
Nilikuwa nimekaa kwa room moja, nikatoka kidogo nikaingia kwa room nyingine kuongea na daktari. Nikirudi kumbe nilikuwa nimeacha simu kwa hiyo room yenye nilikuwa nimekaa nikihudumia wagonjwa. Nikirudi nikapata simu yangu imeibiwa. Ndo nikaripoti kwa security, immediately wakachukua hatua ya kwenda kuangalia kwa CCTV. Kuangalia kwa CCTV wakaona kuna kijana alikuwa ameingia hapo amevaa black. So ndo tukafuatilia tukapata alikuwa ameenda outpatient. Tukaenda na ofisa wa security tukampata kwa hapo, akaambiwa alete simu na immediately akatoa juu alikuwa ameweka huku nyuma.
Nadhani yule ambaye ako na masikio amesikia, na yule ambaye amefuatilia habari zetu tumejaribu kueneza katika sehemu tofauti tofauti, Wanastahili sasa kutoroka kutoka hapa hospitali ya level 5. Afadhali waangalie mahali pengine, kwa sababu nakuambia hapa huu sasa mtego hautawaruhusu kuendelea na tabia hiyo. Nadhani hiki kisa kitakuwa cha mwisho ili tuendelee kuhudumia wagonjwa wetu katika hali ambayo mazingira ambayo ni salama kwao.
Kisa kiligeuka kwamba daktari alihudumiwa na mgonjwa baada ya daktari kumhudumia mgonjwa, watu wakafanya kazi. Hatusemi kitu. Kaunti ya Embu imeanza ushirikiano wa miaka 3 na taasisi ya Beyond Zero katika kupambana na saratani ya matiti na saratani ya njia ya uzazi. Mpango huu unalenga kutoa elimu na huduma za matibabu katika wadi za kaunti hiyo, ukilenga wanawake 5,000. Kwa taarifa hiyo na zingine kutoka kaunti mbalimbali, huyu hapa James Mwangi na mseto wa kaunti.
Ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Embu baada ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na taasisi ya Beyond Zero kuanzisha mpango wa Beyond Zero unaolenga kutoa mafunzo pamoja na huduma za matibabu kwa wagonjwa wa saratani ya kizazi.
Today, we launch a 3-year program, Beyond Foundation Embu County Partnership, that will be centered at Kairore Level 3 Hospital and will enable us conduct extensive cervical and breast cancer awareness, screening and treatment.
Msimamizi wa Beyond Zero Foundation alisisitiza umuhimu wa mpango huu huku akiongeza kuwa wanalenga kuwahudumia wagonjwa kutoka vijijini na kuhakikisha kuna upungufu wa visa vya ugonjwa husika.
Tunataka kuangalia ni vipi ambavyo tunaweza kwenda sana sana mashinani, si kuzungumza juu juu, so that we make sure tunafanya impact.
Huku haya yakijiri, shirika la maendeleo ya majani chai nchini KTDA limewahimiza wakulima kuchuna majani chai yenye ubora katika juhudi za kupunguza kiwango cha majani chai isiyokuwa na ubora unaohitajika.
We also urge our farmers also to exercise care when plucking with machinery. Hand picking mostly is the one that gives the best quality. Issue of handling, tea handling. When we pluck tea and then we put a lot of tea in one basket, sometimes that issue of handling it compromises quality.
Akiongea katika ufunguzi wa sherehe ya kuwakaribisha wasimamizi wapya katika shirika hilo, mkurugenzi wa kitaifa wa shirika la KTDA aliwaomba wakulima kuzingatia ubora badala ya kuzingatia kiwango cha mazao.
Quality is compromised when farmers do not adhere to rules that are given to them of plucking two leaves and a bud.
Katika kaunti ya Mombasa, waziri wa uwekezaji, biashara na viwanda ametangaza kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 1.4 ili kuharakisha mchakato wa malipo kwa walioathirika katika eneo maalum la kiuchumi la Dongo Kundu.
Kenya Ports Authority as an implementing agency has already been funded at a tune of 1.4 billion to conclude the compensation program that is going on.
Akizungumza katika makao makuu ya mamlaka ya bandari ya Kenya KPA, waziri huyo aliongeza kuwa mchakato huo utafanyika katika miktaba miwili ambapo watu 1648 walioathirika watapatiwa ardhi na msaada wa kutekeleza maeneo yao mapya. Katika kaunti ya Migori, mashujaa wa amani kutoka kaunti hiyo wamesifu hali ya amani iliyoshuhudiwa katika kaunti hiyo kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita.
Our county is one county that had been known in the previous years as hotspots. But our efforts all these last 3 years has brought it back now to be a normal place.
Akizungumza baada ya kikao cha amani kilichokusanya wadau mbalimbali wa amani, mwenyekiti wa jukwaa la amani la kaunti ya Migori Otieno Owade alisifu wananchi wa kaunti hiyo kwa kudumisha amani na mahusiano bora. James Mwangi, Undugu TV.
Waziri wa Utalii na Huduma za Wanyamapori Rebecca Miano amewahimiza Wakenya kuzuru mbuga za wanyamapori humu nchini ili kupiga jeki utalii na kuinua uchumi wa taifa. Miano ambaye amezungumza alipozuru mbuga ya Tsavo Magharibi, kaunti ya Taita Taveta, waziri huyo amesema serikali kupitia wizara yake imeweka mikakati kabambe Ya kuhakikisha kuwa inapiga jeki utalii ili kukuza sekta hiyo.
Mine is to encourage you, to tell you to do your best. The resilience, the patience, the determination that you have put in is commendable for the 3 months that you have been here and for the remaining 3 months. My encouragement to you, please continue doing our best, up your energy and determination as you complete your training in coming months and step out as a ranger. I urge you that you do it with a sense of pride and purpose, because you will be the custodian of our natural capital, and your work will directly contribute to the prosperity of our motherland.
That as you learn the hard skills of conservation, of war, of field, that you shall endeavor to learn the soft skills of good discipline, of good virtues, of honesty, fruits and gifts of the Holy Spirit, and things that no school will teach you unless you take time to meditate, look around you, seek advice, read wide and deep. Because
hapo they will not be having an instructor, they will be doing them by themselves.
Kutoka mambo ya utalii ni kupasha mambo yanafungamana na afya. Kulingana na Shirika la Afya Duniani na Wizara ya Afya hapa nchini, angalau visa 3,000 za nasuriwa hutokea kila mwaka. Angalau kesi 1 hadi 2 za fistula hutokea kati ya kila kina mama 1,000 wanapojifungua. Baadhi yao wanaoathirika na ugonjwa huu wakisema kuwa hali hiyo imewapelekea wao kutengwa na hata ndoa zao kusambaratika. Wataalamu wakisema hamasisho zaidi zinapaswa kufanywa kuhusu ugonjwa huu, kwani una tiba, huku kila mwanamke akihimizwa kufanyiwa uchunguzi mara kwa mara. Immaculate Karimi anatathmini zaidi.
Kila mwaka zaidi ya wanawake 3,000 hujipata hawawezi tena kuzuia choo wala haja ndogo kutokana na matatizo wakati wa kujifungua. Maradhi hayo ambayo yanafahamika kama nasuri ama fistula yamewasababishia wanawake hao kudharauliwa na kutengwa katika jamii.
Dalili zake ni mkojo na kinyesi.
Sarah Sidi kutoka kaunti ndogo ya Malindi na ambaye ni muhanga wa ugonjwa huu wa nasuri ameeleza jinsi alivyotengwa na familia kutokana na hali yake. Sarah alipata ugonjwa huu baada ya kujifungua mtoto wake wa kwanza miaka 10 iliyopita na alipata ujumbe kuhusu ugonjwa wa fistula kupitia rafiki yake na baadaye alipata ushauri kutoka kwa madaktari na kupata matibabu.
Nilikuwa siwezi tembea ama nilikuwa siwezi cheka. Nilikuwa nikicheka tu kidogo, kinyesi yatoka yenyewe na mkojo inatoka yenyewe. Sasa nikapata mama mwingine ndo akanielezea kwa hii ni fistula. Kabla hajanielezea nilikuwa nikipata tu watu wananitenga, yaani wananichukulia vibaya, hata kukula nilikuwa nakula peke yangu, kulala nilikuwa siwezi lala hata dadangu wala mtu yoyote, nalala tu peke yangu. Walinitenga mpaka kwa room.
Lakini si Sarah peke yake aliyekumbana na ugonjwa huo. Nelvin Nafula ni mmoja kati ya maelfu ya wanawake walioathirika na ugonjwa huo. Nelvin ambaye ni mama ya watoto 4 alipata ugonjwa huu wa fistula baada ya kupata mtoto wake wa pili. Nelvin anasema hali hiyo ilitia doa katika ndoa yake kiasi kwamba mumewe alimtelekeza na kuoa mke mwingine. Hali hiyo pia ikimfanya kuwa na mawazo ya kujitoa uhai.
Hata kuna wakati nilitaka kukunywa sumu juu nilikwaza sana na mume wangu wakati alinitusi. Akaniambia ni tangu lini harufu yake itatoka. Nilihusu uchungu, nikataka kukunywa sumu, lakini kuna jirani alinipata akanipea advice, Ifika mahala hata huku chini kukakua tu ni vidonda vidonda juu hiyo joto, makaratasi kujifunga kila wakati. Nilikuwa nalia kila wakati nikiuliza Mungu, kwani nilikosea wapi? Juu sikuwa naelewa ni fistula. Nililia nikaomba Mungu. Ilifika mahali hata mume wangu akakataa chakula yangu. Alikuwa anakula kwa mother in law. Sikuwa naenda kwa mother in law. Ukienda anakuambia tu, ah, rudi huko na hii harufu yako. Unarudi kwa nyumba. Ilifika mahali bwana akaoa bibi mwingine.
Kulingana na wataalamu wa afya, unyanyapaa kutokana na ugonjwa huu ni kwa kuwa watu wengi hawana habari kuhusu fistula na wengi wao huamini kuwa ugonjwa huu unaletwa na ushirikina au laana katika jamii. Aidha, ni vyema wanawake kuhakikisha kuwa wanafanyiwa uchunguzi wa mara kwa mara wa ugonjwa huu.
Part of the reason why the stigma is still fairly high is because the belief has been that fistula is not a disease. Communities have believed that fistula is a curse.
I think most of the childbirth injuries are so much stigmatized, and especially when it comes to female genital fistula, because of the myths associated to the condition. Most women don't know, or most people don't know that this is a medical condition that can be treated.
Katika kaunti ya Kilifi, madaktari takriban 3,000 wameelimishwa jinsi ya kufanya uchunguzi wa ugonjwa huu wa nasuri na magonjwa mengine. Wanajamii wakihimizwa kujitokeza kwa wingi ili kufanyiwa uchunguzi kwani ugonjwa huo una tiba.
Wale healthcare workers walitrainiwa pia kuscreen. So as they are trained, wanakuja kuwapima na wale ambao walikuwa wanapatikana na dalili hizo za fistula ambao tunaita nasuri kwa Kiswahili ama kwa Kigiriama huwa nasikia inaitwa kideswe.
Tiba iko, naweza kurekebishwa na mapenzi yakaendelea ndani ya nyumba na ndoa zikasimama.
Lale fistula uisha, fistula si uchawi, fistula ni ugonjwa tu naisha.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Dakika ni 33 baada ya saa 2, hapo ndio nafungia kazi, japo niruhusu niweze kuangazia jumbe zako mbili tatu. Natazama na familia yangu nikiwa upande wa Kangemi. Huyu ni Evans Ajimbi anasema asante. Naitwa Pastor Sami kutoka upande upi Muthiru, upande wa Mwea. Asante kwa kutazama. Enoch Ombati anatazama pamoja na Christine hadi tamati upande wa Mathare North. Mwingine anaitwa nani? Samson Matheka Ngumbi anatazama kutoka upande wa Masinga. Patrick Nzomo upande wa Ongata Rongai. Salimiana huko, matangazo yametufikia sawasawa. Huyu ni Canon Masango kutoka upande wa Mbooni. Asanteni sana kwa jumbe zenyu na wale ambao wameweza kutazama, nasema asante. Hapo ndio nafungia kazi, tupatane tena siku ya kesho akirithia Maulana. Mimi ni Zablon Macharia, kwa na usiku mwanana. Kwa heri.